Lakini hapa mtikisiko ni kila siku ya Mungu. Jana asubuhi limehunguruma mimi mwenyewe mpaka vipi nikaamka kuangalia ukuta wangu na mimi umepasuka, lakini haujaanguka.
Hili tetemeko la leo lilikuwa ni maajabu, hata ungekuwa wewe hapa mliposimama nyewe wageni, likilia kama lile la asubuhi, hapa hamna mtu atakayesalia hapa.
Tunaomba waje wataalamu wapime, ikiwezekana tuhame, kwa sababu tetemeko hili limekuwa kila siku.
Tetemeko lililopita halijaleta madhara makubwa, ni kwamba nyumba ziko salama na watu wako salama. Nipende kutoa tu tahadhari kwamba tukio kama hili likitokea, wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari zifuatazo. Kwanza, kama wapo ndani, kama mtu yuko ndani, anatakiwa asitoke nje. Anachotakiwa kufanya ni kukimbilia katika kona za nyumba, chini ya meza au chini ya kitanda ili asiweze kupata madhara. Sehemu hizo zimeonekana kuwa ni salama na hazina madhara makubwa pindi nyumba itakapoporomoka.
Tumewasiliana nao wenzetu wa GST na wamesema watakuja kwa ajili ya kutoa elimu, lakini vile vile kutoa maelekezo mengine yoyote, maana wao ndio wamepewa hilo jukumu na taifa kuweza kusimamia shughuli zote zinazohusiana majanga yote yanayohusiana na matetemeko.
Likitokea jambo kama hili, sisi serikali tunawaita wataalamu waje wapime wenyewe. Mimi mwenyewe niko hapa, imepita mara tatu, lakini Chambo huko mara mbili. Nikiwa hapa mimi napewa taarifa Chambo limetoka, hapa limetoka, pale nilipokuwa pale limetoka. Sisi serikali tunasema kwamba kwa maelezo ya wataalamu wenyewe, ule mkurugenzi mwenyewe wa GST anasema kwamba hilo ni tetemeko.